Okay, tuko na Rukia Rocky, Mrs. Mbosso mwenyewe kwenye Bona Exclusive. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Wapi unaenda?
Nasibu 40. Yeah.
Nasibu 40 mpaka sasa hivi night bado uko hapa na tuliambiwa shughuli inaanza asubuhi. Sijui kwa sababu gani haujaonekana asubuhi na unaenda sasa hivi.
Unajua si mimi na mtoto mdogo, kwa hiyo kumwandaa nini, saruni, nguo, mafundi amechelewesha. Alafu saruni si unajua mambo ya wanawake. Mambo mengi.
Ukisikia siku kama leo 40 mtoto anatoka, kitu gani unakumbuka siku ambayo nayo ulifanya 40 ya mtoto wako?
Yaani nakumbukaje?
Kitu chote ambacho labda kilikuwa ugumu au kilikuwa kizuri siku ya 40 ambacho leo kuna 40 mtoto anatoka unakumbuka, da, na mimi siku ambayo nilifanya 40 sitosahau kitu hiki na hiki.
Yaani unakuwa na shauku ile kumuona kila mtu, afu yani lazima ufurahi kwa sababu ndo kila mtu anamuona mtoto wako na wewe unatoka ndo nje kila mtu anakuona. Inakuwa ni siku ambayo ya furaha, afu ni siku ya kihistoria huwezi kusahau.
Au sio? Kitu gani labda leo umeandaa special kwa ajili ya kumpa Tanasha na Diamond zawadi kwa mtoto wao?
Ni private of surprise, watajua tu wenyewe wataiona.
Labda tokea Tanasha amejifungua umepata muda labda wa kuonana naye na kwenda kumuona?
Hapana.
Hapana.
Sijawahi.
Au sio? Kuna vitu fulani unapenda sana kutoka kwa Mbosso vitatu.
Eti vitu vitatu. Cha kwanza akiongea napenda. Cha pili, ngoja nitoe nywele. Cha pili akiwa anacheka. Cha tatu na cha mwisho jinsi anavyonikea pia napenda.
Au sio? Hivi haijawahi kuangalia ngoma yake video ukaona jinsi ambavyo anacheza na wadada wale, labda ukamwambia bwana mimi hapa sijapenda bwana, punguza vitu hivi. Ilitokea? Na kama ilitokea kwenye video gani?
Hapana, haijawahi tokea.
Na ukiangalia usikii hivyo hivi.
Mimi naona vitu vya kawaida tu kwa sababu wao wote wanaoshoot nao sijaona kitu chochote walichonizidi, unajua eh? Ndio maana hawanishtui.
Au sio? Unatamani ndoa na Mbosso, labda ulishawahi kumwambia na alikujibu nini? Au yeye aliwahi kukwambia wewe ukakataa?
Unajua ndoa kama ndoa huja, yani Mwenyezi Mungu, yani inakuja tu automatically. Haiwezi eti kukaa kwamba sisi yani kukaa hivi kusema kwamba tutaoana, yani kila mtu kwamba mimi nitakuja kukuoa na mimi natamani kuolewa na yeye, hiyo ni ipo kwa sababu sisi tushazaa tuna mtoto sasa hivi. Lakini ndoa kama ndoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anapanga siku fulani Rukia na Mbosso wanatakiwa waoane. Basi siku iki tayari inshallah mtatuona. Tutawapa kadi mtakuja.
Au sio? Kuna ngoma nyingi sana za Mbosso kali, lakini naamini labda kuna moja ambayo unaisema da, hii nikisikiliza unasikia raha au inakupa feeling fulani za kukumbuka kitu. Ni ngoma gani?
Inaitwa haijatoka ila aliposti video clip anaimba na gita yuko studio na hisi ni kwa Moko. Inaitwa haijakaa sawa, sijui ni inaitwa kitu jina silijui, ila ile video clip ile nyimbo aliposti. Ile ndo nyimbo yangu na najua kabisa yani ninaipenda sana sana sana.
Nyimbo ambayo labda amekuimbia kwamba bwana baby, hii nyimbo nimetunga kwa ajili yako, lakini nitawapa tu mashabiki. Ngoma gani?
Ndio maana nikakwambia naipenda sana ndo ile.
Au sio?
Aha.
Kwa hiyo wapenzi wakae kuisubiri.
Ile sidhani kama itatoka kwa muda huu. Unajua wale ratiba ya muziki sasa hivi yanavyotoka tofauti na ile, ndio maana akaimba tu clip akaposti. Sidhani kama itawahi kutoka.
Kuna kitu ambacho uliwahi kuingia Instagram ama Facebook ama Twitter lakini kilikuboa sana, iwe kinakuhusu wewe ama kinamhusu Mbosso, kitu gani?
Kipindi na mimba kuna mtu alinitumia message akaniambia hata kama ukijifanya ukibeba mimba sidhani kwamba Mbosso ndo utamteka. Nikamwambia huyu vipi, nafikiri mimi kubeba mimba ni nimebeba kwamba labda ndo nataka kwamba eti nimkamate sana Mbosso. No, nimebeba mimba kwa sababu tu kwamba kuna muda wangu umefika mimi wa kuwa na mtoto na mwenzangu, ndo hivyo yani tumekubaliana wenyewe, lakini eti sio kwamba nimebeba mimba mimi eti kwamba oh nataka kwamba watu waone kwamba mimi sijui kwamba nimemshika Mbosso. Aliniboa na nilimjibu.
Ulimjibu nini?
Nikamwambia ukome. Nikamwambia hivi tu ukome, afu acha kuingilia maisha ya watu na familia zao.
Okay.
Akaniblock.
Tukiwa tunamaliza, unadhani ukiachana na uzuri, urembo, kitu gani hasa Mbosso anapenda kutoka kwako?
Anapenda sana nikiwa nacheka.
So kama hivi ulivyocheka hapa au kuna style nyingine ya kucheka?
Hii tofauti sinacheka na wewe.
Au sio? Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea.
Kuhusu nani?
Kuhusu mashabiki labda wa Mbosso, watu wako, kitu chochote kile.
Kuhusu mashabiki ya baba mtoto, mashabiki wa baba mtoto wangu, napenda kuambia wazidi kumsupport kwa sababu yeye akipata ndo Ikram naye anakula, ananenepa nini, kama vile mlivyomuona mtoto afya kidogo kanenepa. Kwa hiyo wazidi kumsupport, wazidi kumpenda, basi inshallah atazidi kuwapa vitu vizuri vizuri.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Alikuwa ni Rukia Rocky Mrs Mbosso mwenyewe OG, kama ulivyomsikia kaongea vitu vingi ambavyo vinahusiana yeye na baba mtoto wake. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.